Nataka umsikie msemaji wa serikali Gerson Msigwa hapa akitueleza kuhusiana na safari hapo kesho kuelekea Algeria na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akitimiza ahadi. Yanga wenyewe wamesema wataondoka wachezaji wote 29 kwa sababu ukishafika fainali kuna kuvaa medali. Kwa hiyo huu hakika medali kwanza Yanga wako nao, na ndio maana wanaondoka na wachezaji wote, lakini pia wao wataondoka na viongozi wa idara karibu zote kwenda nchini Algeria. Na kwa upande wa wizara ametujuza, kwa upande wa serikali ametujuza kwamba kutakuwa na viongozi wa wizara kiongozwa na Waziri Pindi Chana pamoja na viongozi kutoka BMT kuungana na wachezaji wa Yanga na mashabiki kuelekea Algeria. Atakwenda golikipa Djigui Diarra, Metacha Mnata, Abutwalib Mshery na Eric Jola kwa magolikipa wote wanne. Kwa upande wa walinzi Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Wadol Shaban Juma, Kibwana Shomari, Hoyce Mutambala Malisa, Mamadou Doumbia, Abdullah Shaibu Ninja na David Bryson kwa upande wa walinzi. Kwa upande wa viungo Khalid Aucho, Yani Kibangala, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya Abbas, Salma Bakari Sure Boy, Faridi Musa, Dennis Nkane, Dickson Ambundo, Jesus Moloko, Tuisila Kisinda, Rosien. Na katika safu ya washambuliaji ataondoka Crispin Ngushi, Bernard Morrison, Stefan Aziziki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele. Wachezaji wa Yanga wenyewe wanaonekana na morali leo, wakiona kabisa kwamba inawezekana. Kuna vitu ambavyo bila shaka kwenye mazoezi kocha Nabi amewapa kwamba mnaweza kitu katika mchezo unaokuja. Kwa upande wa lugha ya mwili inazungumza kwamba hofu iko labda asilimia 35, lakini imani ipo kubwa sana, na unaweza kuisoma kupitia namna wanavyozungumza, macho yao wanavyotazama, kwa sababu hii shughuli ni kubwa sana. Hii ni top of the football katika ngazi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo yote ambaye anafika lazima ujue, ukishakuwa top unajua kabisa kwamba ni sehemu ngumu zaidi, kwa sababu pale ukikosa ambacho kipo mezani unaumia zaidi kuliko ni kama ungeishia mwanzoni, japokuwa baadaye utajifariji, lakini inauma sana kukosa kombe wakati unaliona kuliko ni kukosa kombe wakati hujaliona. Angalau nasema inakuwa maumivu yake ama matarajio yanakuwa ni madogo sana.
Mnafahamu Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi kwamba atatoa ndege kwa ajili ya timu ya Yanga kwenda Algeria kwenda kuwakabili USM Alger katika pambano la marudio tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Sasa Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake na ameamua kutoa ndege kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 260. Kwa hiyo itaondoka hapa tarehe 1 kesho kwenda Algiers, Algeria, ikiwa na wachezaji, viongozi wa timu, viongozi wa TFF, BMT kwa upande wa serikali na wizara wataongozwa na Mheshimiwa Pindi Hazara Chana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ndiye atakayeongoza msafara huu kwenda Algeria tarehe 1 mwezi wa 6, na ndege hii itarudi Tanzania tarehe 4 mwezi wa 6 baada ya mechi kufanyika tarehe 3 mwezi wa 6 kule Algiers.